Ambiwa usiulize maswali, Kiti anachokitaka unatakiwa kukifanya. Kiti ana upwilu, Saula.
Halo, huu mbona mtihani tena huu? Lakini itabidi tu nitii amri na masharti ya Kiti. Na Saula ndiyo.
Saula, navutwa. Mbona navutwa? Navutwa. Hamdala Kiun0 navutwa.
Oh my God. Kashachukuliwa hivyo tena. Kashachukuliwa na mganga pia tena jamani. Mganga? We mganga? Samu! We Sam Cheupe?
Yes bosi, nakusikia.
Hebu njoo kwanza, ukutani kishaharibika huko.
Kwa hiyo mpenzi wangu Ozalima, umeamua kunichaliti. Tena ushaliti wa kimankumanku uliojaa dharau na matusi na kudhalilishana. Yaani umenidhalilisha mbele za watu, mimi naonekana kabwela mpukumolubu sina lolote kwako na sina msaada wowote katika maisha yako. Umenikataa mchana kweupe mbele ya umati kwa sababu ya sponsor wa kupita tu. Saizi umekuja zako hoteli ya nyota 5 unakula maisha. Umesahau kabisa kwamba kuna Shemtoi, si ndio? Wewe sio kwamba mimi nimekusahau. Na ndio maana nimekuita hapa tuongee. Nina maana yangu kufanya vile. Maana gani sasa? Una maana gani Ozalima? Umenitengenezea concept mbaya sana mbele ya walimwengu. Sasa hivi mimi naonekana mwanaume shuruale, sina chochote ninachomiliki zaidi ya chawa tu. Kwani uongo? Huna unachomiliki kweli zaidi ya chawa na huna cha kunipa mimi Shemtoi. Na nimekuvumilia sana bwana mdogo, ushukuru. Hutapata mwanamke ambaye anaweza kuishi na wewe kwa uvumilivu kama mimi. Nimekuvumilia, hujawahi kunipa chochote. Hujawahi kunitunza wewe, kunipa kitu labda nikafurahi, kizuri cha thamani. Huna chochote cha kunipa. Zaidi tu mimi ndo huwa napambana na kuletea kidogo kitu chakula nini, lakini hujawahi kunipa chochote wewe. Sasa nimeona nijiongeze mwenzangu, nimejiongeza. Nimeona leo limekuja sponsor limenishobokea, nikapita nalo. Yaani kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo sponsor kaing'ata, alafu ulikuwa unalia kama vile unavoliaga, ulikuwa unamshika kama vile unavonshikaga. Mimi naumia Ozalima kwa sababu nakupenda. Sasa kwa nini unanifanyia hivi lakini? Alafu hata kama ni hali ngumu ya maisha, umasikini ndio umekufanya ufanye hivi. Kwa nini sasa unijalilishe mbele za watu? Umenijalilisha mimi. Alafu acha kufikiria ujinga Shemtoi. Huo ni ujinga unaowaza na utoto. Ujinga mtupu. Fikiria kuhusu pesa. Think about money. Unaishi chumba kimoja na rafiki yako. Umeona kila siku pale mnagombana, mnasumbuana. Nikienda pale ni usumbufu, mnagombana kila siku, vurugu mechi. Haya, mimi nahangaika nipate pesa angalau tupate chumba chetu tuishi wenyewe, tuepuke zile adha za kugombana na rafiki yako. Bado tu naona mimi mtu mbaya. Mimi nina ubaya gani? Mimi nakupenda wewe Shemtoi. Hapa nipo tu kwa sababu ya pesa. But why? Yaani nikikumbuka shula ya lile jamaa lilivyokuwa na shula mbaya kiasi kile, eti limeipakata ya demu wangu. Da. Lakini Ozalima, hata kama huwa tunagombana na mshikaji pale magetoni, lakini jamaa huwa anatuachia chumba tunalala kwa amani, tuna enjoy good life, mapenzi ya furaha. Kwa nini umeamua kufanya hivi? Au tuseme labda kile chumba chetu kinanuka kimunyenge? Kile chumba kinanuka kimunyenge, tuzidishe usafi? Ndio mawazo yako alipoishia hapo, kulala na mimi Ozalima. Sasa kulala na mimi kutakusaidia nini Shemtoi? Waza kuhusu development wewe. Unaishi na rafiki yako mpaka lini? Utaishi naye mpaka lini yule? Mtakuwa mnagombana hadi lini? Mshahara wenyewe mnalipwa mshahara mdogo pale klabu. Mshahara wote unaishia kwenye kodi. Haya, mimi nimejitoa nipate vijiela huku angalau nitoke nyumbani nipange chumba ili niishi na wewe. Kwa hiyo una mpango gani? Ndio umeamua kumtunuku huyu mzee hadi lini sasa? Nijue. Sio kumtunuku huyu mzee, mimi nina mpango naye. Nataka nimnyweshe pombe alewe, kisha nijue password ya akaunti yake ya benki ili nijihamishie pesa kidogo angalau hata milioni 500 au 600. Si tushatoboa maisha hapo. Tunafanya biashara, tunapanga nyumba yetu nzuri, tunaishi. Sasa mimi ndo nina plani hizo. Wewe sasa unawaza tu sijui na mtunuku. Kumtunuku nini? Mimi nina mawazo ya kiutu uzima, nina akili. Nakupenda wewe Shemtoi, wala usijali. Mimi huyo hata kama nitakuwa nampa lakini simpi kama ninavyokupa wewe. Umesikia babangu? Usijali. Haya, ondoka. Ondoka, maana kaondoka hapa kaenda nyumbani kwake, atarudi mbio mbio. Ondoka. Pole babangu kwa majukumu.
Majukumu ya kwapi? Nimeokota katoto kwa 2000 huko. Toka saa 7 za usiku jana.
Kamenirushisha kindumbwe kindumbwe, geuza huku geuza kule, rusha huku rusha kule, gusa huku gusa kule, hadi jogoo anawika. Hapa nimechoka nyanga nyanga, nikaamua nikakimbia, nikasema ngoja niende nyumbani kwanza kwa mke wangu. Hapa nimekuja tu kuangalia kuwaona ndugu zangu, nitarudi tena huko, maana nimepanga hoteli ya nyota 5. Vipi nyie, mko salama?
Sisi tuko salama kama ulivyotuacha, tuko salama kabisa salimini. Toka jana ulivyoondoka hakuna tatizo lolote lililotupata. Kwa hiyo ndio ushaanza kuweka heshima baa hivyo eh?
Sana. Jana tu nimetumia milioni 10. Milioni 3 nimehonga, milioni 7 nimeweka heshima baa. Kila mtu kanywa Hennessy mbili mbili. Aisee, leo nimechoka, nimeelewa hapa, kichwa kinafanya zee, sielewi kabisa.
Sawa baba, mimi sijui saizi ni mke, sijui ndo mke wake mimi, sijui ni mshikaji, hata sielewi mimi ni nani, maana sijielewi kabisa. Babangu, simu yako iko wapi?
Alafu nimenunua simu mpya iPhone. Bado mpya kabisa. Hata password sijatia, but I think wakati naingia hapo nimeweka mezani pale chumbani. Nitunzie simu yangu, mtoto wako mjinga mjinga asije akaibeba, maana ile ina vitu vingi, na sim benki mle, mambo yangu ya mirahaba ya kibiashara, so nitunzie simu ile.
Okay, sawa, nitaenda kukutunzia. Hivi nyewe wenzangu mnawezaje jamani kukalili hizo password zenu za akaunti za sim benki? Maana mimi ya kwangu kila nikikalili kichwani naisahau. Nilikuwa na akaunti yangu hadi imefungiwa jamani. Kila nikijaribu kukalili hizo namba za siri, sijui password, nasahau. Yani kichwa changu kigumu mimi, sijui hata nifanyeje jamani. Wewe unawezaje baba?
Weka namba ya siri ambayo unaweza kuikumbuka kwa haraka. Wengi huwa wanawekaga miaka yao kuzaliwa. Kama mimi nimeweka mwaka wangu wa kuzaliwa mwaka 1983.
Kwa hiyo ni 1983. Acha nikakutunzie simu yako baba.
Mganga yuko wapi bosi? Sam, kusema ukweli mimi nashindwa kuelewa. I'm confused. Nachanganyikiwa kabisa kwa sababu sielewi what is going on in this house. Mganga kasema mara ya kwanza navutwa, mara ya pili navutwa, mara ya tatu naona mtu pwa kaondoka, moshi mweusi tu ukiambatana na kishundu. Mganga katoweka. IGP, najua jana unakumbuka nilichelewa sana kutoka hapa kituoni. Sasa wakati naelekea nyumbani usiku ule, mitaa ile ya kwa Mchina pale Ushuani, nikakuta kuna mtu katupwa kando kando ya barabara. Mimi nikatumia utu wangu na ubinadamu nikambeba haraka haraka na kumpeleka hospitali, huku nikiwa na mawazo kwamba yule bwana tayari kashafariki. Lakini Mungu si Asumani, yule bwana alikuwa hai, lakini alipigwa risasi hapa kifuani na tayari washamfanyia operation, hali yake si mbaya sana. Sasa nilikuwa naomba afande, yule bwana tumwandalie faili la upelelezi. Upelelezi ufanyike ili tujue ni watu gani ambao wamemfanyia ukatili yule bwana.
Okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Amenyanyuka, anaweza kuongea, yani namaanisha unaweza ukamuuliza kitu akakujibu.
Kwa kweli bado hiyo stage hajafikia kwa sababu daktari alisema kwamba amemdunga sindano ya nusu kaputi. Kwa hiyo baada ya masaa 6 au 7 ndo tunategemea kwamba atakuwa amestuka.
Okay, sawa. Basi baada ya masaa hayo 6 au 7 tutaelekea wote kwa pamoja huko hospitali, kwa sababu itabidi tumhoji tupate taarifa za mwanzo ili tujue tunaanzia wapi kufuatilia hili jambo.
Ewe dear ex Karaba, jini mahaba, nilikukabidhi maini filigisi na moyo wangu wote wa upendo, wewe ukavifyatika kwenye kishundu, ukaniacha ukapeperuka.
Nia yako ilikuwa tu nikufundishe uganga, uwe mchawi, ukasumbue huko mbele kwa mbele. Sasa umeona haitoshi, umeona sasa uniingilie kwenye mambo yangu. Yaani wewe wakwenda kumtunuku penzi katili ambaye unajua kabisa ni adui yangu wa muda mrefu, Hamdala Kiuno. Sasa leo utanielekeza mimi ni nani? Ha? Kantia kofi.
Yaani katika siku ambayo umeniharibia siku Fuvu ni leo. Yule mzee alishafika kwenye stage ya kusaula. Alikuwa anasaula tu pale amalize nile mbung'o. Wewe unakuja kunifyatua unanitoa kweli Fuvu, kwa nini unaniharibia siku?
Karaba, nilishakueleza historia na ukatili ambao ulishawahi kunifanyia yule bwana. Sasa ni kitu gani kimekurudisha tena pale?
Mzee Msegena, hiyo vita yako wewe na Hamdala Kiuno mimi hainihusu. Hainihusu kabisa. Nyie mna jambo lenu na mimi nina jambo langu. Naomba tusiingiliane kabisa. Niache. Mimi nimeenda pale nimeitwa, sio kwamba nimejipeleka tu. Nimeitwa na imekuwa nafasi kwangu ya pekee kwenda angalau kukutana na bilionea. Nilikuwa nataka nile na mbungo bana. Wewe kwa nini umeniharibia lakini? Jini Mahaba. Jini Mahaba alishanipanda pale, umenitoa na pressure ya juu juu. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Au unanitaka wewe?
Nikutake wewe kwa shepu gani bwana? Nishavuka huko. Fala tu kama fala wengine. Sasa ni kitu gani kilichokupeleka pale cha msingi zaidi? Ni kitu gani wamekuita pale kwenda kufanya nini?
Wewe haikuhusu bwana, ila tu ngoja nikwambie. Mimi walikuja kilingeni kwangu wale wakaniomba wenyewe kwamba wanahitaji niende nikawasaidie kwa sababu kule kwenye nyumba yao hiyo kuna mauzauza yasiyokuwa ya kawaida. Sijui kuna wachawi wanawachezea. Sasa mimi nimekwenda kumsaidia, lakini pia nina lengo langu. Nataka nile mbung'o yule bwana, mimi nikiitenga tu leo, yani na nyota zangu zote zitafunguka, kwa sababu nyota yangu moja iliyobaki ya Jini Mahaba ni kupata mtu mwenye fedha, bilionea maarufu. Nile mbung'o tu, ni kila mbung'o, basi kila kitu changu kitafunguka.
Umalaya tu ndo nakusumbua. Shenzi wewe. Sasa mimi nakuonya, acha huo mchezo mara moja, kwa maana hayo mauzauza na ukatili ambao unafanyika kwenye nyumba yao si mtu mwingine anaofanya, ni mimi. Na hicho ni kisasi, kwa sababu yule bwana kamuua mtoto wake, mpwa wangu, kwa mkono wake limemmaliza yule bwana. Sasa nataka nimuonyeshe vitimbwi hadi aione hii dunia chungu. Kwa hiyo usiingie kwenye huu mchezo. Huu mchezo haukuhusu.
Unanihusu na utanihusu mzee Msegena. Fuvu, huu mchezo unanihusu. Hamdala Kiuno ni mwanaume wa ndoto yangu. Leo nimepata nafasi ya kuingia nyumbani kwake. Lazima nitimize ndoto yangu. Siwezi, siwezi kabisa.
Ndele alobota huyu. Mpulu wakwe hakuiva, hasikii kabisa masikio kati ya korosho. Kashodieka njegere kwenye mboni, eti mboni tena, kwenye matundu ya masikio. Hakuiva, hasikii la mtu mzima. Sasa mimi nakwambiaje Karaba, ukiungana na adui, wewe ni adui yangu. Sitakuacha salama, na nakuahidi sitakuacha salama kama utaendelea kuwa pamoja na Hamdala Kiuno.
Siogopi chochote na wala sikuogopi mzee Msegena. Na kwa sababu nimedhamiria, sitaogopa kitu chochote kile kutoka kwako. Mimi lazima nile mbung'o ya Hamdala Kiuno na nitafanya chochote kile atakachoniagiza kwa sababu tu ya upendo wangu kwake. Nampenda sana yule baba, niko tayari kwa lolote. Halafu ukome kunishobokea, kuja kunibebabeba sehemu zangu bila ruhusa yangu. Nitakuja kukushodeka bisibisi za kwenye makalio siku moja. Niache.
Huyu mwanamke umalaya utamponza huyu. Karaba! Karaba!
Achana naye baba, yule anaonekana amedhamiria anachotaka kukifanya. Ni vigumu sana kumzuia mtu wa namna hiyo. Hujanipa ripoti za mme wangu.
Mme wako hali ni mbaya, nimemkuta yuko hospitali, amelazwa, yuko hoi bin taabani.
Anahemea kishundu mipira kila kona ya mwili. Yupo hoi yule bwana, nusu kaputi, sidhani kama atapona.
Mzee Msegena, imekuwaje tena mme wangu jamani? Mbona unazidi kunipa stresi? Niruhusu basi niondoke bana, najua hakuna mtu wa kumuuguza zaidi yangu jamani. Ndugu zake wakijua kwamba mimi nimemkimbia mme wangu akapigwa kauawa jamani, akifa sijui mimi nitaiweka wapi sura yangu.
Hilo litakuwa ni funzo kwako bibi. Siku nyingine utakuwa unachagua watu wa kuwatunuku vitumbua, sio kugawagawa tu utamu kwa kila mtu. Ulikuwa unamgaia utamu mtu katili kupitiliza, Hamdala Kiun0, na bila shaka yeye ndo atakuwa amempiga mumeo kiasi cha kutaka kumuua.
Nishamaliza kazi Bi Kachala. Hadi hapa sina deni naye huyu mwanaume. Aponde mali anavoponda, arusha anavyorusha. Ameamua kuulala huko huko baa, ahonge wanawake, afanye hivi mitikatika yoyote ile anayotaka afanye. Mimi habari naye sina, kwa sababu tayari nimechukua pesa, nimemwachia bilioni 2 tu kwenye akaunti yake. Sina hiana, siwezi kuchukua pesa zote kwa sababu ni dhambi, ni huu wizi ninaofanya, naiba hapa pesa yake huyu kaitafuta mwenyewe anavyojua. Mimi naiba, kwa hiyo hichi nilichoiba kinatosha kabisa kunikizi kwenye maisha yangu, kitanibadilishia maisha. Mungu nisamehe. We Hasani Hamdala Kibino, mjomba Nchumali, mme wangu la Azizi, we baba wewe, Digala, Taita, bilionea, kalala fofofo. Sasa hapa nitoke mdogo mdogo niende benki kwanza nikahakiki, je, pesa imeingia kweli? Sije nikawa najiaminisha tu pesa imeingia, kumbe imeingia hewa. Niende nikasekiwa kabisa. Wa benki nao wasije wakanifanyia ujanja ujanja, kwa sababu washazoea, wakiona mimi naingiza 5,000 huyu kwenye hii account watashangaa leo huyu anayeingizaga 5,000 kaingiza bilioni 1 na ushee kaitoa wapi? Wacha niwahi.
Yaani mimi nachanganyikiwa kijana wangu, na sijui tunafanya nini sasa, kwa sababu kila tukijaribu kufanya tunashindwa, tunafeli. Wiki nzima sasa hatujala bata, likitoka hili linakuja hili, mambo kede kede, vurugu mechi. Halafu vipi kuhusu yule bwana ambaye ulimtupa kando kando ya barabara tuliyemuua? Sijapata taarifa yoyote kwenye habari humu, sijasikia kwamba kuna mtu kaokotwa maiti, sijasikia chochote, na haiwezekani kama mtu umemtupa kando kando ya barabara itakuwa tayari kashaonekana na taarifa zake zingesambaa mji mzima katika vyombo vya habari. Sijasikia chochote kile. Au hujamtupa barabarani? Bosi, hivi unapafahamu pale kwa Mchina?
Pale Ushuani ama wapi?
Ehe, wanapaita Ushuani. Hapo hapo ndo nilimwacha yule bwana. Nilitupa pale mwili nikaondoka, na ile njia wanapita watu kila siku. Haiwezekani kwamba eti asionekane pale, ni barabarani kabisa yani. Basi hebu basi sijui sasa tu, sijui tufanye lipi, maana kila tunalojaribu kulifanya sasa nachanganyikiwa. Hebu fuatilia kwanza hilo, kwa sababu nalo limekaa vibaya. Fuatilia. Je, yule kijana maiti iliyokotwa imekuwaje? Kwa nini? Na sio kawaida mtu aokotwe barabarani amekufa halafu isitangazwe, ni uongo. Hebu fuatilia bwana. Sawa bosi, acha nitoke, nitaleta majibu leo leo. IGP, jamaa ndio huyu, na daktari tayari kashanipa ruhusa. Kasema tuendelee kumhoji japo sio kwa muda mrefu sana, kwa sababu bado hayuko sawa kwenye upande wa operation. Kwa hiyo tutamuuliza maswali machache kulingana na pumzi yake, alafu tutamwacha apumzike.
Sawa bwana, mimi naitwa IGP Kombo na huyo hapa anaitwa Bwana Guram. Pole sana kwa changamoto zilizokupata. Huyu bwana alikuokota kando kando ya barabara ukiwa umelala hujielewi. Alijua umekufa, lakini kutokana na roho yake nzuri akakubeba akakuleta kituo cha afya. Bahati nzuri ulikuwa bado mzima, umepata matibabu hadi leo hii hapo umenyanyuka. Sasa inaonekana wewe umepigwa risasi bwana wewe. Sasa sisi tunataka kufuatilia kesi yako ili kujua ni akina nani ambao walikuwa wanafanya jaribio la mauaji kwako. Sasa wewe ndo unatakiwa kutupa ushirikiano. Tunataka kujua dakika za mwisho kabisa kabla hujapigwa risasi ulikuwa wapi na ilikuwaje?
Hata mie naona mdomo wako unaonyesha tu kwamba we hula mavi. Sasa kinyesi si chakula bwana we. Ndio maana hata masharubu yako yataka kuziba mdomo.
Aisee, we jamaa, hatujaelewana ama ni vipi? Mimi nataka nipate taarifa za mwanzo kutoka kwako, na ni vyema ukanipa ushirikiano, kwa sababu nataka nifuatilie hili swala lako ili upate haki yako. Kuna watu walitaka kukufanyia ubaya wa kumalize, sasa tunataka sisi hawa watu tuwakamate. Ndio maana nimekuuliza mara ya mwisho ulikuwa wapi na ilikuwaje mpaka ukapigwa risasi?
Hewa, labda kisamvu. Kwenye kisamvu hapo kidogo umenena. Kisamvu na ugali wa dona ama ugali wa muhogo utakula na usishibe. Ni kitamu kweli kweli, lakini kisamvu ndo vile vile tu. Kisamvu hakina tofauti sana na kinyesi cha ng'ombe. Yaani pale ni sawa sawa na kula ugali na kinyesi cha ng'ombe.
Aisee Gulam, huyu bwana bado fahamu hazijarudi, ameamka na kabwegere.
Kwa hiyo imeshindikana kupata taarifa.
Hapa ni sawasawa tunampigia mbuzi gitaa, itabidi tumwache fahamu zirudi, alafu ndo tuendelee kumhoji. Hakuna taarifa zozote za msingi ambazo tutazipata kwa huyu bwana kwa sasa hivi.
Basi tumwache kwanza.
Sababu unasikia anavyobwabwaja. Mara kisamvu sijui ugali wa muhogo, mara ananiambia mimi nakula mavi sijui masharubu yanaziba mdomo, matusi mtupu. Tumwache kwanza bwana huyu. Fahamu zikirudi tutaendelea kumhoji.
Okay, sawa.
Halafu huyu wa nyuma inaonekana ndo mchezo wake huyo. Punguza umalaya bwana we. Mtoto wa kike kuwa malaya hata haipendezi, kila siku kugawa mbungo tu. Wacha kugawa mbungo hiyo. Tuliza hiyo, jitunze bwana we.
I say IGP, hebu tuondoke tumwache kwanza akili ikae sawa.
Mwanangu, ile kazi tayari nishaifanya na nimefanikisha. Ndio maana tumekuja hapa benki ili kuhakiki kama pesa kweli zimeingia kwenye akaunti yetu. Na ni kweli pesa imeingia bilioni 1 na ushee. Kwa hiyo mwanangu, jiandae kisaikolojia. Muda sio mrefu tunanunua nyumba, tunanunua gari, tunafanya biashara zetu kama kawaida, tukijitegemea kama familia ya watu wawili.
Kwa hiyo tunakwenda kuishi kishua saa hizi mama. Kwa hiyo mie nitaitwa ngunga wa kishua. Ntalegea, ntachoka kweli kweli.
Hebu usiniletee zesheni zako za kulegea hapa. Hii pesa itakuwa ni kubwa kama tutaifanyia biashara, tutaizungusha wote wawili. Na itakuwa ni pesa ndogo sana kama tutakuwa tunalegea tu, tunakaa ndani, tunakula, tunalala, tunaamka. Lazima tufanye kazi, pesa ikue, tuwe mabilionea na sisi. Wewe unaonaje?
Hiyo imekaa sawa, lakini mie hii wiki ya kwanza nitakula, nitakunywa na kulala. Manake nachoka, nshalegea hiyo.
Mtoto jinga kweli, unatafutaga chokochoko tu za kuniuzi. Hebu turudi kwanza nyumbani.
Nyumbani wapi?
Sikule kwa mjomba Nchumali, nyumbani wapi wapi tena?
Saa kule twarudi twenda kufanya nini tena mama? Wakati tayari tushamwibia fedha. Sie twende tukaanze maisha yetu mapya. Kule tushaharibu tayari.
We mpuuzi kweli, huna fikira pana wewe. Akili zako ni finyu sana eh? Yaani unataka tutoroke tuondoke ili tuonekane kama sisi ni wezi tumeiba. Hii baadaye itakuja kutuletea shida. Turudi pale pale kwa mjomba Nchumali, tukakae kama hatujui kilichotokea. Tuishi tu kawaida. Baada ya siku mbili tunatafuta chokochoko, tunagombana naye, atufukuze tuondoke. Kuliko kuondoka tu hivi kwa kutoroka, atajua kwamba sisi tumemuibia.
Alo, una akili sana mama. Wewe Bi Kachala. Bi Kachala. Sala kweli. Sijui amekwenda wapi tu. Mimi nataka nitoke, naondoka narudi zangu kwenye apartment kwa mtoto wa 2000. Wewe Bi Kachala unanuka kimunyenge. Umezeeka wewe. Huna jipya. Alafu unajua mimi nimekupa hifadhi tu ukae hapa nyumbani kwangu. Sio kwamba nimekupenda. No. You are not my wife. I just give you just help. Nimekusaidia tu angalau uishi hapa na mtoto wako huyo legelege huyo Domokaya, ili mradi tu mpate maisha mazuri katika nyumba yangu. Lakini mashetani siku yakinipanda nawafukuza. Kwanza nataka nilete chuma mtoto 2000 hapa. We Bi Kachala, mimi naondoka, simu yangu sijui nimechukua. I'm going.
Hiyo ni kwa sababu ameamka muda sio mrefu. Nadhani bado matilio yake hayajarudi vizuri kichwani. Kaamka na wenge, ndio maana anaongea ujinga na bwabwaja, Hamwezi kuelewana hata kidogo. Mimi niwaombe tu mungempa siku 2 au 3 apumzike, akili yake ikae sawa, halafu ndo mje mfanye mahojiano.
Hata mimi ndo nilikuwa nafikiri hivyo dokta, kwa sababu kama mtu amezilahi siku 2 lazima akiamka kidogo aamke na wenge, memory itakuwa haiko sawa. Kwa hiyo tungempa muda wa siku 2 au 3, halafu tutakuja kufanya mahojiano, na pia na sisi tukajipange ili kuja kulipa bili ya gharama ambazo anadaiwa.
Okay, sawa. Karibuni tena siku nyingine.
Asante sana dokta, na pia tukushukuru sana kwa ukarimu wako pamoja na ushirikiano wako kwenye hili.
Shukrani, sawa, msijali.
Kwa heri baba.
Ah, kweli dokta bwana.
Haya, karibuni tena eh?
Asante.
Je, wewe ni wale wa chupwa ama umepoteza kabisa ubora wa mechi kati ya wewe na mwenza wako? Usijali, suluhisho ni Dr. Kiwanga. Huyu bwana anapatikana mkoa wa Mara, lakini huduma zake zinaweza kukufikia popote ulipo. Mtafute sasa kupitia nambari za simu hizi hapa. Unaweza kutembelea kwenye tovuti yake ya www.kiwangadoctor.com. Karibuni sana. Oya Kitundu mwanangu, leo nina stress kinoma yani. Nina stress ambazo kwa kweli sijui kama zitaisha leo wala kesho, kwa sababu shemeji yako kaniita 5 star hoteli ile ya Buja New Hoteli kunithibitishia kabisa kwamba kweli amelala na lile jamaa na nimeitenga. Hilo swala limeniuma sana mwanangu.
Da, pole mwanangu, kaza. Ndio hivyo tena, unapaswa tu ujikaze. Sasa utafanya nini wakati wewe huna hela na demu yako mwenyewe kafata hela kwa yule mshikaji? Hakuna namna, wewe itapaswa tu uvumilie kila kitu kinachotokea. Sisi bwana, sisi mwana tunaomba tu utupishe hapa ndani, tunataka tulale.
Hebu kuwa na huruma basi mwanangu Kitundu. Mimi leo na stress nyingi sana, sipaswi kulala nje ya geto.
Umeona mwanangu, nataka tugombane kwa sababu ya vitu vya kijinga kijinga mwanangu. Utaratibu unaujua Shemtoi, hebu toka nipishe mwanangu. Wewe unakumbuka siku ile mimi nilikwambia nina usingizi wa siku nzima na nusu. Leo unaniambia wewe una stress. Si bora wewe stress za mapenzi. Mimi nilikuwa na usingizi wa siku na nusu na nilikuachia geto. Kibabe ulinitoa hapa. Toka bwana, toka nje.
Anko, basi huruma, nihurumie. Hebu kuwa na huruma hata kidogo, chembe ya hardari mwanangu. Mimi nina stress, alafu bado tu unanifukuza nitoke geto nikalale nje nikienda kujinyonga. Nihurumie.
Huruma sio malezi. Mimi nikuombe tu Shemtoi, nipishe mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nakuomba katika hali hiyo hiyo ya huzuni. Oya bro, naomba uniache nilale nipumzike mwenzako na usingizi mwingi. Ukanifukuza nikaenda kulala nje. Mbwa walikuwa wa kwangu, mbu ndo usiseme, wamening'ata vibaya mno hadi asubuhi. Nimelala kijiweni pale siku ile. Sasa na wewe leo zamu yako, toka. Haijalishi una stress una nini, nenda kalale nje, niache mimi nifanye mambo yangu ndani. Amka basi, mimi nataka niitienke mjomba.
Shemeji nitetee basi. Nikutetee kwa lipi wakati kanisimulia kila kitu ulichokuwa unamfanyia mpenzi wangu? We toka tu, kutesa kwa zamu. We toka tu, nenda kalale nje.
Sijui ile nafsi ya yule kijana niliyemmaliza ndio inanisumbua, kwa sababu si katika hali ya kawaida. Mambo yamezidi kuwa mazito sana, ni mazito kupitiliza. Saizi starehe kwangu hazipo tena. Nilikuwa na enjoy kila weekend, naenda klabu na kula bata, napata watoto wazuri, lakini saizi wiki nzima niko nyumbani na hangaika tu kutoa mizungu ambayo iko ndani kwangu. Jamani, mbona nateseka hivi? Sijui nifanye nini sasa. Sijui nifanye nini. Nani? Karaba, umerudi tena? Ulienda wapi wewe?
Nimekuja tuanzie pale tulipoishia baba. Mambo yasiwe mengi Saula.